Wito umetolewa kwa madereva hapa jimboni Marsabit kuzingatia kanuni na masharti ya barabarani, haswa msimu huu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya. Kwa mjibu wa afisa msimamizi katika sako ya Meiso tawi la Marsabit John Yaya, madereva wanapaswa kuwa waangalifu barabarani ili kuepuka kusababisha ajali msimu huu wa sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Juma pia amewachangamoto madereva na watu walio na magari ya kibinafsi kuwa na subra haswa wanapokuwa barabarani na wapishane kwa heshima pasi na kuanzisha vurugu.
Atakuwa mlevi akiendesha gari kwa barabara. Abiria lazima afunge mshipi. Limit ya gari speed ni 80. Pia wale wanaendesha gari ya kibinafsi wawe waangalifu kwa hii msimu ya Krismasi, kwa sababu wengine wanaweza toka kwa nyumba wakiwa wanaenda sherehe, wengine ni walevi. Wawe waangalifu kwa barabara. Tunaomba Mwenyezi Mungu asilete stories za accident upande hii yetu. At least tutakuwa salama tukitembea na sheria barabarani. Kwangu ninajua dereva akizingatia sheria za barabara kuna mwenye atapata accident.
Hata hivyo, Yaya amewashauri abiria kuwa wote wahakikishe kwamba madereva wanaoendesha magari kwa mwendo unaofaa, na iwapo kuna yeyote na ambaye ataendesha gari kwa mwendo wa kasi, basi ni sharti waripoti kwa idara husika ili madereva kama hao wachukuliwe hatua zinazostahili.
Wakiwa kwa gari wafunge mshipi, waripoti kwa kampuni kama dereva na overspeed gari, kwa sababu wengine pia wanaweza kimbizana na kazi, tuseme huko watu wako wengi, so dereva anaweza kuwa na ile tamaa ya kukimbiza. So tunapenda kuambia pia maabiria kwa gari wawe waangalifu, waangalie dereva. Wakiona dereva huyo anaendesha gari kwa kazi, wako na haki ya kumwambia dereva punguza spidi, unatembea na uhai ya watu.
Kadhalika, yeye ametoa wito kwa maafisa wa trafiki pia kuwa waangalifu barabarani ili kuhakikisha kuwa madereva wanafuata kanuni zote zinazohitajika barabarani.
Pia wao wawe waangalifu, waangalie gari, utaratibu wa gari. Hii gari iko na mshipi, hii gari speed yake limit, hii dereva ako sawa. Waangalie kwa barabara, wasiwache tu kila gari zipite bila kuiangalia, kwa sababu wao wanakaa kwa barabara ama wanapata kitu kidogo. Hapana, waangalie barabara, waangalie ile kazi imewasimamisha hapo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na wadau wa vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia SGBV katika kaunti ya Isiolo wamezitaka familia za waathiriwa kujiepusha na jaribio lolote la kulipwa ama kuhongwa na wahalifu wa unyanyasaji ili kunyamazia uhalifu huo. Haya yanajiri huku visa vya ukeketaji vikiendelea kuongezeka katika kaunti hiyo. Wakizungumza wakati wa kongamano la uhamasishaji linalowakutanisha wadau kutoka asasi za kiraia, serikali ya kitaifa, polisi na viongozi wa dini, washirika wametoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka ili kukomesha matukio ya ukatili wa kijinsia. Rais wa shirika la Sauti ya Wanawake wa Isiolo, Consolata Lomilio, amesema wale wanaojihusisha na ukeketaji wanahitaji kuangaziwa na kupewa njia mbadala ya kupata mapato ili waweze kuacha mila hiyo iliyoharamishwa. Ametoa wito kwa washikadau kuwa waangalifu, kwani idadi kubwa ya kesi huripotiwa katika kipindi na ambacho shule zimefungwa. Kamishna msaidizi wa kaunti ya Isiolo Collins Beta ametoa onyo kali kwa wahusika akisema watakamatwa na kukabiliwa kisheria.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametetea kazi ya mamlaka huru na kuchunguza mienendo ya polisi IPOA, akisema mamlaka hiyo iko ndani ya wajibu wake kuangazia watu wahuni ndani ya idara ya polisi. Alikariri kuwa hakuna mgongano kati ya kazi inayofanywa na Inspekta Jenerali wa Polisi na Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi IPOA na kwamba hakuna anayepinga mwingine. Kindiki amesema maafisa wanaotumia vibaya fursa zao na kutumia vibaya bunduki zao wanapaswa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kindiki ameongeza kuwa kazi inayofanywa na wengi wa maafisa inapendeza ila sheria na utulivu inafaa kufuatwa, huku akitaka wananchi na mashirika kupongeza juhudi za maafisa aina hiyo.
Say, as the minister responsible, that there is no contradiction between the work the Inspector General of Police is doing and the work IPOA is doing and the work the National Police Service Commission is doing. There is no contradiction. In fact, what there is is complementarity and mutual support for each of the roles of the different institutions. So IPOA, we support your oversight on police officers who misuse their firearms.
And in the process of misusing they are adulterating, damaging, and diluting the splendid and sacrificial work which is being done by 99% of the officers, especially those who are working in the front line.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu
Yakijiri hayo, Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa imewataka madereva wote kuchukua tahadhari na kuwajibika barabarani katika msimu huu wa sikukuu, kwani kutokana na ongezeko kwa usafiri, ajali za barabarani mara nyingi huongezeka kutokana na uendeshaji wa magari kwa uzembe. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani na Utawala wa Kitaifa, Daktari Raymond Omolo, amesisitiza umuhimu wa madereva kuwa na habari kuhusu hali ya hewa na kutakikana kuwa barabarani wakati huu wa mvua kubwa na mafuriko ya El Nino. Amesema kuwa usalama wa kila mtumiaji wa barabara ni wajibu wa pamoja na matokeo ya kuendesha gari bila kujali yanaweza kuwa makubwa. Amewasihi madereva wote kutanguliza usalama, kuzingatia kanuni za trafiki na kufanya maamuzi yanayowajibika chini ya kauli mbiu fika ukiwa hai na ufike kwa usalama msimu huu wa likizo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu haswa ngozi wameombwa kutowaficha na kutowatenga watoto hao na badala yake kujitokeza ili kupata msaada kutoka kwa mashirika mbalimbali. Akizungumza na vyombo vya habari kwenye hafla ya kukabidhi watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi miwani pamoja na bidhaa zingine za kuwasaidia, mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma Ben Wekesa amewataka wazazi kuwakumbatia watoto hao, huku akisema kuwa watoto hao ni kama watoto wengine wote wale na wanastahili kupata malezi bora.
Pamoja tushirikiane, tusaidiane hasa mno watoto, ili at least pia waweze kupata mwanga na at least wakuwe watu wa maana kwa jamii.
Kama umemzaa mtoto ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi, pia mjue ya kwamba ni mtu kawaida kama mwingine. So kama ni masomo, mzazi umpe malezi ya kutosha kama mwingine yule.
Kauli yake imeungwa mkono na mkurugenzi wa shirika linalowasaidia watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi nchini Christinas Angulo. Hii hapa sauti yake Christinas Angulo.
Wazazi wakae na watoto wao vizuri, wawalee vizuri, wajukumike, wasipeane watoto kwa watu wakiwafanyia kazi kama bado hajafika umri unaostahili na sheria. Na watoto pia wapelekwe kwa shule wasome, wasiwache wakae nyumbani bila kufanya chochote. Hata hivyo, mienendo ya mtoto lazima wafate. Mtoto asitoke tu kwa boma na mzazi aseme mtoto ametoka atarudi, au anajua mtoto ameenda wapi, na akifuatilia visa vya watoto kutembea, ndio watoto wasipotee vile wanapotea katika wakati mwingine.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na hukumu ya aliyekuwa mwanahabari Jackie Maribe na mpenzi wa zamani Jowie Irungu imeahirishwa hadi tarehe 26 mwezi Januari mwaka ujao wa 2024. Maribe na Irungu, ambaye pia anafahamika kama Jowie, wanatuhumiwa kumuua mwanabiashara Monica Kimani mnamo mwaka wa 2018. Mwili wa Monica ulipatikana katika nyumbani kwake katika eneo la Lamuria Gardens, mtaa wa Kilimani, kaunti ya Nairobi.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati amedai wapinzani wake wanapanga njama ya kumuua kwa kumtilia sumu baada ya kushindwa kumbandua afisini. Arati amesema njama hiyo inatokana na hatua yake ya kuziba mianya ya ufisadi iliyokuwa imekolea katika kaunti hiyo kabla yake kuingia afisini. Arati ametoa matamshi hayo ya kushangaza katika shule ya msingi ya Nyabisia, eneo bunge la Bobasi, alipokuwa akihudhuria hafla moja iliyoandaliwa na mwakilishi wodi wa Masuga Mashariki. Gavana huyo ameongeza kuwa njama ya kumuua imetokana na kufeli kwa jaribio la kumng'atua mamlakani kufuatia hatua ya wawakilishi wengi wa wodi kupinga hoja hiyo. Kumekuwa na msukosuko katika uongozi wa Arati hususana mwaka huu wa 2023.